Mwokozi wangu siku zote. Naweza ukamwambia Bwana, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani niliteswa sana na minyororo ya shetani. Mwambie Bwana hayo maneno. Nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Zamani niliteswa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Yarudie, sema, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Mungu mwambie Bwana, nihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipa bure. Sasa najua, sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Sasa najua, sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Unaweza ukamwambia haya maneno Bwana ya namna hii, tamka kwenye kinywa chako, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, Bwana, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, wala si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu. Bwana, si mimi, si akili wala uwezo wangu, ni wema wako Yesu. Sema ni wema, ni wema wako Yesu. Aya. Ni wema wako Yesu, wala si mimi, Bwana, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema, ni wema Bwana, Bwana si mimi, Bwana si mimi, wewe ni wema, ni wema, ni wema, ni wema, sio mimi Bwana, ni wema wako, sio mimi bali ni wema, si akili, si nguvu, si uwezo, Bwana ni wema wako yeah. Ndiyo maana nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako wewe Yesu, asante kwa rehema. Bwana, ungeangalia sura, ungeangalia wengine tulikotoka. Vijiji vyetu ndivyo vijiji vinavyotambulikana kwa uchawi Tanzania na duniani. Ungechagua sura za watu tusingestahili. Ungetazama muonekano sisi tusingestahili. Bwana, ni neema yako, ni neema yako, ni rehema zako zimetupa kustahili mbele zako, zimetupa kustahili. Wengine sisi historia zetu zinakataa, hata kukutumikia tu historia zinakataa, ila kwa sababu ya neema, na wewe hautazamagi historia ya mwanadamu, wewe unatazama kule kwenye mwanzo wako. Baba, tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Tunajua ni rehema na neema zako zimetupa kustahili tena, tumetupa kustahili tena, zimetupa kustahili tena. Umeachilia neema. Neema ni kipawa chako ambacho unakiachilia kwa mwanadamu. Hatukustahili, bali ni neema yako, ni neema yako, ni neema yako, ni neema yako, ni neema yako.
Asante kwa neema. Yes, ni neema ya Bwana, ni fadhili za Bwana. Father, we thank you. Mungu tunakushukuru. Tunaachilia sifa za mioyo yetu kwako. Tunashangazwa na neema yako kwenye maisha yetu. Lord Jesus, we are amazed by your grace.
Wewe Bwana ni mwaminifu. Your grace is everywhere. Neema yako iko kila mahali. Neema yako ni nyingi sana. Tunakubariki Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakupa sifa Bwana. Neema yako Bwana imekuwa ni kuu sana kwenye maisha yetu. Tuamkapo, tulalapo ni neema yako. Tunasafiri ni neema yako. Tunafanikisha mambo mengi ni neema yako. Father, we give you all the glory and the honor. You deserve honor and glory. You deserve, Father. It all yours, Father. Vyote ni vyako. Vyote ni vyako Bwana. Vyote natoa kwako. Vyote tunasogeza kwako. We surrender each and everything before you, Father. Mungu, tunakileta kila kitu tulicho nacho kwako. Mungu tupokee, Mungu tusikie. Mungu tusikie, tusikie Bwana. Msikie Bwana hata mwanao kwa kila ambacho amekuwa kikiomba. Neema yako Bwana isimwache. Fadhili zako Bwana zisimwache. Katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa unaachilia neema ya uponyaji. Walio kwenye vifungo unaachilia neema ya kufunguliwa. Walio kwenye magereza unaachilia neema ya misamaha. Kila mmoja kwenye eneo lake. Walio na majeraha, walioumizwa, waliopata ajali, neema yako ya uponyaji ikaonekane kwao. Nasi Mungu tunakupa kila kitu tulicho nacho. Tumekuja kwako Mungu, tusikie kuomba kwetu. Tusikie Bwana, mtumishi wako anapoenda kulinena neno lako. Mungu, naomba baraka zako ziende nasi. Uwepo wako Bwana uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Barikiwa sana watu wa Mungu. Haleluya. Ninakusalimu kwa majina ya Yesu Kristo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayenitazama, unayenisikiliza, unayenifuatilia kwa njia hii ya televisheni na kwa njia ya mtandao kwa maana ya YouTube. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa neema na kibali vya Mungu. Mungu ni mwema sana, na ninaamini Mungu amekuwa mwema sana kwako. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza lakini na kuomba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya 19. Tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru sana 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 Mungu. Mungu amekuwa ni mwema sana. God has been so, so grateful. God has been so, so, so good in our life. Mungu amekuwa mwema sana kwenye maisha yetu. Amekuwa ni mkuu sana. So we praise God and we thank God that kila kitu kinaendelea vizuri kwenye maisha yako. Na nina imani na wewe nyumbani kwako na mahali uliko, neema ya Mungu inaendelea kukufunika. Tumekuwa tukijifunza tangu siku iliyopita na kwenye kipindi kilichopita kwa habari ya njia ambazo Mungu anazitumia kumfanikisha mtu. Njia ambazo Mungu anazitumia kumfanikisha mtu. Na siku ya kwanza tuliangalia kipengele kinachosema Mungu anavyomfanikisha mtu kupitia kuwainua watu kwenye maisha yake, kwamba Mungu hutumia watu kumfanikisha mtu. Hicho ndicho tulichokiona. Alafu tukaona jambo la pili, Mungu anavyomfanikisha mtu kupitia upendeleo wa kimungu. Na natamani tuendelee kuangalia jambo la tatu ambalo Mungu hulitumia kumfanikisha mtu. Kumfanikisha mtu. Jambo la tatu ambalo Mungu hulitumia kumfanikisha mtu. Na tutaliona kutoka kwenye kile kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya, lakini vile vile na kitabu kile cha Kutoka. Mwanadamu kwa asili yake anamhitaji sana Mungu ili kufanikisha mambo yake. Anamhitaji sana Mungu ili kufanikisha mambo yake.
Na kwa sababu asili ya mwanadamu ni ya kiungu, kwamba aliumbwa na Mungu, Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Maanake chochote ambacho mwanadamu anakifanya anahitaji nguvu ya ziada kukifanikisha. Anahitaji nguvu ya ziada kukifanikisha. Ndio maana utaona wengine wakienda kwa waganga, ukiona wengine, utaona wengine wanatoa kafara, kwa sababu wanahitaji nguvu ya ziada kukifanikisha, lakini wanakuwa wamechagua njia isiyo sahihi. Sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunamjua Kristo, tunamjua Mungu, msaada wetu, kimbilio letu pekee, sehemu ambayo tunaweza tukakimbilia, sehemu ambayo tunaweza tukajificha ni kwenye uwepo wa Mungu peke yake. Kwenye uwepo wa Mungu peke yake. Kwenye uwepo wa Mungu peke yake. Kwa hiyo bila uwepo wa Mungu, bila nguvu za Mungu, unakuwa ni mtu wa kawaida tu. Ni mtu tu wa kawaida. Kwa mwanadamu anamhitaji Mungu na nguvu zake. Anahitaji uwepo wa Mungu ili ule uwepo wa Mungu msaidie kufanikisha mambo. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu maana yake ni nguvu na udhihirisho wa kazi za Mungu kwenye maisha ya mtu. Uwepo wa Mungu ni nguvu na udhihirisho wa kazi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukikosekana kwenye maisha ya mtu, ule udhihirisho wa nguvu na kazi za kimungu kwenye maisha ya mtu utapotea na hautaonekana. Unaweza ukawa una neema ndani yako alafu kakosa uwepo wa Mungu. Yaani una kibali lakini uwepo wa Mungu haupo. Kwa moja ya jambo ambalo Mungu analitumia ili kumfanikisha mtu ni kupitia uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwenye maisha ya mtu. Kwenye maisha ya mtu. Kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia huo uwepo wake kumfanikisha mtu. Kumfanikisha mtu. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 14 na wa 15. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Usituchukue kutoka hapa. 16. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Itajulikanaje nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Itajulikanaje nimepata neema mimi na watu wako? Amezungumza vitu viwili. Amezungumza uwepo wa Mungu na akazungumza neema ya Mungu. Amezungumza uwepo wa Mungu na akazungumza neema ya Mungu. Maana yake nini? Uwepo wa Mungu siku zote huwa unafanya kazi kwa kuendana, unafanya kazi kwa pamoja na neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu ni upendeleo tunaoupata kwa Mungu ambao hatukustahili. Kwa neema ni upendeleo tunaopata kwa Mungu. Kwa tunapopata upendeleo wa Mungu, tunahitaji uwepo wa Mungu ili kuona udhihirisho wa nguvu na kazi za Mungu kwenye maisha yetu. Wakati ambapo Musa anazungumza na Mungu, Musa anazungumza na Mungu, Mungu anamwambia kwa habari ya uwepo wake.
Musa, angalia kauli ambayo anaizungumza. Anasemaje? Uwepo wako usipoenda pamoja nasi usichukue mahali hapa. Na akamalizia sababu ya kwa nini Musa hataki uwepo wa Mungu usiende, ubaki kwamba uwepo wa Mungu aende nao. Musa anasema itadhihirikaje ya kwamba uko pamoja nasi kama hujaenda na sisi? Kwa moja ya udhihirisho kwenye maisha ya mwamini kwamba Mungu yuko pamoja na mtu kwenye maisha yake ni uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Kwa sababu uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu ni udhihirisho wa kazi za Mungu kwenye maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo Musa anafahamu nakoenda ninahitaji nguvu ya Mungu, ninamhitaji Mungu ili Mungu anifanikishe kwenye lile ninalolitenda, ninamhitaji Mungu. Kwa anakumbuka namna ambavyo Mungu amewapigania kule kwa Farao, Mungu amewatendea nyumbani kwa Farao. Kwa hiyo akaona kabisa mambo mengi yamefanikiwa ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Anasema maneno haya, watajuaje kwamba nimepata neema na kibali machoni pako kama uwepo wako usipoenda pamoja nasi? Kwa lugha nyingine, Musa anatufundisha na anatuambia moja ya udhihirisho wa neema ya Mungu ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunahitaji nguvu ya Mungu na tunahitaji uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ili yafanikiwe. Kwa lugha nyingine, peke yetu hatuwezi kutoboa. Kwa tunahitaji nguvu ya ziada. Na nguvu yenyewe tutaipata wapi? Tutaipata kupitia Roho Mtakatifu. Kwa tukiwa na Mungu tuna ujasiri na tuna uhakika nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu, na tuna uhakika Mungu yuko pamoja nasi. Kwa yako mambo ambayo tutayafanikisha yatafanikiwa, iko mipango ambayo itafanikiwa kwa sababu tuna uhakika Mungu yuko pamoja nasi. Musa aliweka mgomo, aliona anakoelekea anamhitaji Mungu. Anajua namna ambayo amepigana vita, anajua namna ambavyo Mungu aliachilia neema ya ajabu wakati ambapo anaona kuna bahari, Israeli wote wanalia, akaona kuna neema ya Mungu. Asingekuwepo Mungu, manake wasingetoboa kwenye ile bahari ya Shamu. Kwa hiyo anachoamua kukifanya ni kuomba neema inayoambatana na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa uwezo ukaitenganisha neema ya Mungu na uwepo wa Mungu. Ukiwa na kimoja, mambo hayawezi kwenda. Kwa unahitaji neema ya Mungu iliyoambatana na uwepo wa kimungu ili kutenda kazi. Narudia tena. Ule mstari wa 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Lile neno uso wangu, Biblia ya Kiingereza inasema his presence, au anasema my presence. Kwa lugha nyingine anasema uwepo wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kuna mambo mengi tunaweza tukastruggle, tunaweza tukaenyeka kwa sababu hatuna uwepo wa Mungu. Ila uwepo wa Mungu ukiwepo, tutapata pumziko. Lile neno raha, Biblia nyingine zimesema pumziko, kwamba uwepo wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa pumziko. Kiswahili hiki ametumia, amesema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Lile neno raha ni pumziko. Yesu anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo palipo na uwepo wa Mungu kuna pumziko. Palipo na uwepo wa Mungu kuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu anapata pumziko. Anapata pumziko kwa maana ya nini? Atapita kwenye magumu lakini anaona msaada wa Mungu. Atapita kwenye majaribu lakini anamuona Mungu. Atapita kwenye magumu lakini anaona uso wa Mungu uko pamoja naye.
Mwandishi wa Zaburi anasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Niende shimoni, uso wako uko pamoja nami. Mahali popote unapoenda, uso wa Mungu uko pamoja na wewe. Uso wa Mungu uko pamoja nawe. Isaya 45 ule mstari wa pili. Isaya 45 ule mstari wa pili. Isaya 45 ule mstari wa pili. 45 ule mstari wa pili. Anasema hivi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Kwa nini anasema ataenda? Anaanza kwanza Mungu kwenda. Kwa nini tunahitaji uwepo wa Mungu? Tunahitaji uwepo wa Mungu kwa sababu huko tunakoenda ni pagumu. Na kwa sababu ni pagumu, tunamhitaji Mungu kiasi kwamba mahali ambapo Mungu ametangulia, tuna uhakika njia imetengenezwa na barabara imechongwa. Mahali ambapo Mungu ameenda, hata kama kuna mabonde, hata kama kuna milima, tuna uhakika maadamu Mungu amekwisha kwenda mbele yetu, tuna hakika kwenye yale mabonde Mungu ametengeneza njia tayari. Angalia kitu Isaya anazungumza hapa. Anasema hivi, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani. Kwa hiyo hatoi tu hazina kabla hajatengeneza njia. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo kwenye maisha yetu tunamhitaji kwanza Mungu aende. Kwa lugha nyingine tunahitaji uwepo wa Mungu utangulie, alafu ndio sisi tufuate. Israeli walimhitaji Mungu apite kwanza kwenye bahari ya Shamu, alafu ndio wao wapite. Walimhitaji Mungu apasue kwanza ile bahari, alafu ndio wao wapite. Kwa walimhitaji Mungu aliyetangulia, uwepo wa Mungu kwanza utengeneze njia kwa ajili yao. Yaani tunamhitaji Mungu kwenye biashara zetu. Mungu atangulize kwanza uwepo wake kwenye kazi zetu. Mungu atangulize kwanza. Na ndio maana hata kama unalima, usilime tu ili mradi. Mwambie Mungu, ninahitaji uwepo wako utangulie kwenye biashara yangu, utangulie kwenye kilimo changu, utangulie kwenye kazi yangu. Kwa hiyo unapoenda umebeba jembe mkononi, unaenda na trekta kulima, una uhakika uwepo wa Mungu umekwisha kutangulia. Unapokuwa unasafiri, unahitaji uwepo wa Mungu utangulie ili Mungu atengeneze njia. Kwa utakapokuwa unapita, unapita kwenye barabara ambayo ni salama. Hata kama itakuwa na mabonde na mashimo, una uhakika Mungu yuko pamoja nawe, amekwisha kupita. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu alikuwa ameiona ng'ambo. Kwa anapowaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, alikuwa anawasisitiza ya kwamba mimi niko ng'ambo na wahitaji na nyie mvuke kwenda ng'ambo. Na ndio maana wakati ambao wameanza kuvuka wakakutana na dhoruba na upepo, Yesu alikuwa amelala. Alikuwa amelala kwa sababu yeye alikuwa tayari yuko ng'ambo. Pamoja na kwamba alikuwa ndani ya bahari ya Shamu, lakini yeye bado alikuwepo, bado yuko ng'ambo. Anaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Anaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa yeye ameiona ng'ambo wakati wao bado hawajaiona ng'ambo. Mtu wa Mungu, Mungu amekwisha kufika kwenye hatima kabla wewe hujafika kwenye hatima. Mungu amekwisha kufika kwenye kile kitu ambacho ni mpango wako, ambacho ni tamanio lako. Amekwisha kufika hata kabla hujafika. Kwa anaposema twende, tayari ameshatangulia njia. Maono unayaona ni makubwa kuliko wewe, yeye amekwisha kuenda, ndio maana ameyaweka ndani ya moyo wako. Kwa wakati anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, ndio maana dhoruba na upepo vinakuja, jamaa amelala. Wanaenda wanamwamsha, wanamwambia kwa nini umelala, sisi tunaangamia. Walikuwa wamwamshi ili wapate msaada wa kwamba ni Mungu, walikuwa wanamwamsha ili awasaidie kuchota maji. Ndio maana walikuwa wanasema umelala, sisi tunaangamia. Kwa lugha nyingine, wale ambao ni wavuvi wanaelewa. Mnavua alafu maji yanaanza kuingia kwenye chombo, alafu mmoja wenu amelala. Kwa sababu mnachota maji mnatupa baharini, mnachota maji mnatupa ziwani, alafu kuna nguvu kazi imelala.
Kwa lugha nyingine, wanafunzi walikuwa wanamuona Yesu kama nguvu kazi. Ndiyo maana alipokemea upepo wote wakastaajabu. Wakasema, ni nani huyu basi mpaka upepo na dhoruba vinamtii? Unaweza ukawa na Yesu kwenye maisha yako, lakini picha unayomtazama Yesu inanyima uwepo wake kwenye maisha yako. Yaani unaona ni kana kwamba kwenye eneo fulani anaweza akaingia, alafu kwenye eneo fulani anaweza asiingie. Kwenye eneo fulani anaweza akafiti, alafu kwenye eneo fulani anaweza asifiti. No. Yeye anafiti maeneo yote. Yeye anafiti sehemu zote. Anaingia, anafanya kazi. Ukimpa nafasi yeye yupo kila kona. Kwa hiyo alikuwa amelala amepumzika akiwa na uhakika hata kama dhoruba na upepo vitakuja, mimi nimekwisha kufika ng'ambo. Na ndio maana sasa tunamhitaji Kristo. Kwa maana ya kwamba tunakuwa na uhakika ndani yetu kwamba mahali tunakoenda Mungu yuko pamoja na sisi. Mahali tunapopita Mungu yuko pamoja na sisi. Mahali tunapotembea Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo kabla hatujafika huko kwenye hazina za gizani, kama ambavyo anamwandikia mtumishi wake Koreshi kwenye 41 Isaya, anaposema nitakupa hazina za gizani. Hazina za gizani ni mpaka Mungu ametengeneza njia. Kuna kitu kinaitwa hazina za gizani. Maanake kuna vitu kuviona ni lazima Mungu awe ametangulia, la sivyo tutapata vitu vya kawaida. Nitarudia. Kuna mambo ili tuyaone tunamhitaji Mungu awe ametangulia kwenye maisha yetu, ndio tutayaona. Anamwambiaje Koreshi? Nitaenda mbele yako, nitapatengeneza mahali palipo paruza, nitavunja vunja mapindo ya shaba na kupasawazisha mahali. Alafu baada ya kufanya hivyo nitakupa hazina za gizani. Kwa ni lazima kwanza awe ameenda ili atengeneze njia ya wewe kupita kuzipata hizo hazina za gizani. Kwa kuna mambo yamefichwa yanamhitaji Mungu kwenda ili uweze kupata. Yanahitaji sana uwepo wa Mungu. Yanahitaji sana nguvu za Mungu. Yanahitaji sana nguvu za Mungu. Na ndio maana ni muhimu sana kuutunza uwepo wa Mungu. Ni muhimu sana kuutunza uwepo wa Mungu. Ni muhimu sana. Ila 41 Isaya mstari wa 10 anasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike. Kwa nini hauogopi? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja nawe namna gani? Kwa sababu uwepo wake uko pamoja na wewe. Kwa mahali unapopita moyo wako haufadhaiki. Mahali unapopita moyo wako hauogopi. Mahali unapotembea moyo wako hausononeki, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Maana yake kuna mahali tunafika tunahitaji kutiwa nguvu. Kwa sababu sisi ni wanadamu, kuna mahali tunafika tunachoka. Kuna mahali tunafika mioyo yetu inatunyima raha, tunaona mambo ni magumu, hatuwezi kusogea mbele, lakini Mungu anasimama anatutia nguvu. Sasa ni lazima tuende na uwepo wa Mungu. Tukienda bila uwepo wa Mungu, kuna mahali pengi sana tutakwama. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unahitajika kutunzwa sana. Unahitajika kukumbatiwa, hautakiwi kupotezwa. Na ndio maana kama una wingu fulani ni muhimu sana kulitunza. Kutunza ule uwepo wa Mungu ambao upo kwenye maisha yako. Mambo mengi utayaona yanakuwa ni mepesi kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Maandiko yanasema hivi, atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo makuu na ya ajabu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, sio nje yetu. Anasema nguvu iliyomo ndani yetu. Atukuzwe Mungu atendaye mambo makuu ya ajabu kwa kadiri. Kwa kadiri maana yake ni kiwango, ni kipimo. Maana yake kama kipimo ni kidogo, ndicho ambacho kinaamua pia namna ambavyo uwepo wa Mungu unazidi kuwa mkubwa kwenye maisha ya mtu, Ndivyo namna ambavyo Mungu anazidi kutenda mambo makuu kwenye maisha ya mtu huyo. Na mimi natamani mwaka huu viwango vyetu vya kiroho vikazidi ndani yetu, ili tumuone Mungu akitenda mambo makuu na ya ajabu. Kulikuwa na tofauti ya Musa sana na watu wengine. Musa alipoenda, aliporudi kutoka mlimani, uso wake ukawa unang'aa. Unang'aa sana kwa sababu nguvu za Mungu zimemfunika. Na ndio maana kila ajenda aliyokuwa anaipeleka kwa Mungu, Mungu alikuwa anafanya. Kuna nyakati ni kweli alikuwa anakata tamaa, kama mwanadamu anakasirika, lakini uwepo wa Mungu ulikuwa ukimchukua. Na ndio maana alitambua akasema, uwepo wako usipoenda pamoja nasi usituchukue mahali hapa. Mungu asiende na sisi. Na sisi ni ombi letu kwamba 2026 na miaka mingine uwepo wa Mungu uende pamoja nasi. Nguvu za Mungu ziende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo la nne ambalo Mungu analitumia kumfanikisha mtu, jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne. Mungu hutumia unyenyekevu kumuinua mtu au kumfanikisha mtu. Na natamani hapa niongee sana. Mungu hutumia unyenyekevu kumfanikisha mtu. Unyenyekevu sio uoga. Unyenyekevu sio utii. Utii na unyenyekevu ni vitu viwili tofauti, japokuwa vinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo Mungu hutumia unyenyekevu wa mtu. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Wafilipi, kwa maana hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Yeye aliona ile kuwa sawa na Mungu si kitu. Kwa hiyo akanyenyekea, akashuka, akazaliwa kama mwanadamu, akafa mpaka msalabani. Kwa maana hiyo Mungu baada ya kumwona Kristo amejinyenyekeza, akaamua kumkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa jina lipitalo majina yote ni zawadi ya unyenyekevu ulioonekana. Mungu akaamua kumkirimia jina. Kwa lugha nyingine, jina lilikuwa ni zawadi ya unyenyekevu. Ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utii huambatana na unyenyekevu. Lakini kiburi ni kama ngazi ya kumshusha mtu, na unyenyekevu ni ngazi ya kumpandisha mtu. Kwa wakati unapanda ni unyenyekevu, wakati unashuka ni kiburi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mungu huwapinga wajikuzao, huwapinga wenye kiburi. Kwa lugha nyingine ni nini? Wakati unataka kupanda, Mungu anakushusha. Kwa kiburi ni ngazi ya kumshusha mtu. Lakini unyenyekevu, maandiko yanasema bali huwapa neema wanyenyekevu. Neema maana yake ni nini? Neema maana yake ni upendeleo. Neema maana yake ni nini? Ni kuinuliwa. Kwa unyenyekevu ni ngazi ya kumuinua mtu, alafu kiburi ni ngazi ya kumshusha mtu. Kwa hiyo mwenye kiburi Mungu atamshusha, alafu mnyenyekevu Mungu atampandisha. Kwa kama unatamani ndani yako Mungu akuinue, Mungu akufanikishe, ni lazima ndani yako utengeneze unyenyekevu. Na unyenyekevu sio matendo ya nje. Unyenyekevu ni matendo ya ndani kwanza kabla haijawa ya nje. Nitarudia. Unyenyekevu sio matendo ya nje, japokuwa matendo ya nje yanaweza kuwa ni ishara ya unyenyekevu. Lakini unyenyekevu unaanzia kwenye moyo wa ndani. Unaweza usiwe mnyenyekevu ukaambiwa kitu fulani na ukafanya, lakini ndani ya moyo wako kuna kiburi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii, nitazungumza hapo mambo mawili, unyenyekevu na utii. Kwa utii ni kutenda au kufuata maagizo ya Mungu bila kuhoji. Ni ngumu sana hiyo. Utii kibibilia ni kutenda au kufuata maagizo ya Mungu bila kuhoji.
Kwa hata kama ukihoji, lakini imani yako haiondoki. Kwa Mungu anaweza akakwambia nakuhitaji sasa hivi eneo fulani. Haujui itakuwaje, haujui itafanyeje, kama alivyomwambia Ibrahim. Alihitaji ndani yake kuona utii kwanza. Akamwambia toka wewe na jamaa zako mpaka nchi nitakayokuambia. Ataishije? Atakulaje? Atalalaje? Atajua mbele ya safari. Kwa wakati mwingine Mungu hutupima kwenye hayo mambo. Kitabu kile cha Samueli 15:22. Samueli 15:22. Maandiko yanatufundisha na kutufunulia kwamba utii ni bora kuliko sadaka. Utii ni bora kuliko sadaka. Kwamba Mungu anaweza akaniambia jambo kama sijatii, hata kama nitaamua kutoa sadaka, ile sadaka si bora kama utii. Kwa ni bora nikatii. Kwa naweza nikaona ni kama bora sadaka, lakini utii ni bora kuliko sadaka. Wakati ule ambao Samuel akiwa kama nabii, alafu imetokea Sauli ameenda kumpiga mfalme, Mungu akamwambia utakapoenda piga wote. Alafu jamaa limefika pale likaangalia vinono, likamwambia Mungu, nimekuletea sadaka, nimeleta hivi ili nikutolee sadaka. Mungu anasema utii ni bora kuliko sadaka. Wewe unaona ni kama umeniletea sadaka, lakini Mungu haitazami ile sadaka. Anaangalia kwanza utii kabla ya ile sadaka. Anaangalia kwanza utii kwanza kabla ya ile sadaka. Kwa sababu Mungu anaweza akamwambia mtu toa shilingi 10,000, alafu akang'ang'ana kutoa 5,000. Mungu anaanza kwanza kuangalia alimwambia kitu gani. Anaangalia kwenye utii kabla ya kuiangalia sadaka. Kwa hiyo akiona utii haujatangulia ila kuna sadaka, haoni sadaka kama bora, anaangalia utii. Ni hatari sana. Kwa sababu tuna watu wengi wanapenda sadaka lakini hawapendi kutii. Lakini Mungu anatamani na anamtaka mtu yupi? Mtu ambaye ataweza kutoa sadaka lakini ndani yake kuna utii. Sadaka iliyoambatana na utii, sadaka iliyoambatana na maagizo, sadaka iliyoambatana na maelekezo. Mungu anampenda huyo mtu. Haleluya. Yohana 14 mstari wa 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa amri za Mungu zilizoko ndani yetu zinaanza kwanza na upendo. Kwa tukimpenda Mungu tutazishika amri zake. Kwa kama ziko kwetu zile amri ambazo ni za Mungu ndani ya mioyo yetu zitatusaidia sisi kumtii Mungu. Hatuwezi kumtii Mungu kama hatujampenda. Hatuwezi kumtii Mungu kama ndani yetu hatujampenda. Ndio maana anasema mkinitii mtazishika amri zangu. Haleluya. Luka 5 mstari wa 5, kuonyesha mfano wa mwisho afu tumalize kwenye hicho kipengele cha utii, afu tuangalie kidogo unyenyekevu. Haleluya. Yesu anawakuta kina Petro. Jamaa wamehangaika sana, wamesota mno, wamejaribu kuvua samaki. Na Petro anasema kabisa vizuri, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Alafu Yesu anakuja. Yaani sana kumwambia Yesu, nimeomba sana sijapata kitu. Nimeomba sana. Nimeomba sana usiku kucha sijapata kitu. Maombi hayajanizalishia chochote. Nimetoa sana sadaka sijapata kitu. Nimefunga sana sijapata kitu. Nimetoa dhabihu, nimetoa na sadaka za kujiteketeza sijapata kitu. Sijapata chochote. Alafu Yesu anakuja kwenye mazingira yale, anawaambia mna samaki? Mnacho kitoweo? Wanamwambia hatuna. Sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua. Hawa jamaa wamefanya kazi ya kuchosha, wameteseka usiku kucha, hamna kitu wamepata. Alafu Yesu anaingia, anawaambia mna kitoweo? Wanasema hatuna, kwa sababu tumefanya kazi ya kuchosha.
Yesu anawatazama, anamwambia Petro ambaye ni Simioni, litupe jarife mkono wa kuume. Kwa ilihitajika utii bila kuuliza sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje jambo hili? Kwa sababu ukiuliza uliza sana wakati Mungu amezungumza, utatengeneza maswali ambayo mwisho wa siku yatakwambia jambo hili haliwezekani. Utagoma kutii. Utagoma kutii. Utagoma kutii. Kwa kuna mahali pa kuuliza kama hujaelewa, lakini angalia sana usije ukauliza maswali ambayo yatakutengenezea namna ambayo ile imani yako ndani yako ikafa, ikayeyuka. Sikiliza jamaa lilivyosema, lilivyosikia Yesu amesema litupeni jarife upande wa kuume. Jamaa hata alikuhangaika. Nikasema sawa Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha ndio, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Kwamba mahali hapa tulipofika, kwa sababu umesema wewe, sisi tumetii, na kazi yetu sisi ni kutii. Samaki unaleta wewe. Kazi ya Mungu anapozungumza jambo kwenye maisha ya mtu ni anatamani yule mtu atii lile neno, alafu Mungu abakize kukifanya kile kitu na kukitimiza. Si swala la mwanadamu kukikamilisha, ila ni swala la mwanadamu kukiweka kwenye utii au kwenye matendo ili Mungu kumpa nafasi ya kufanya. Kwa hiyo ilihitajika kina Petro waseme tuko tayari, tunalitupa jarife kwa neno lako. Na waliposema tu hivyo, maandiko yanasema wakapata samaki wengi sana. Samaki wengi sana. Nyavu zilizoingia hazina samaki. Zilipopata neno la Mungu na wakalitii lile neno la Mungu, nyavu zile zile zilibadilika zikaleta samaki wengi. Na mimi ninakuombea kwa Mungu, kazi ile ile ambayo umeifanya, Mungu azungumze na wewe neno la utii likusaidie kwenye kazi hiyo. Usifanye kazi bure, ila ukimaliza kufanya kazi urudi na samaki wengi. Ni maombi yangu kwa Bwana. Ni maombi yangu kwa Bwana. Wakati mwingine hahitaji kubadilisha kazi, hahitaji kubadilisha unachofanya, ila inahitajika kulisikia neno la Mungu uliloliweka kwenye matendo kwa maana ya utii, ili likupe matokeo. Hawakubadilisha mtumbwi, hawakubadilisha nyavu, ila walibadilisha namna ya kwao. Walienda bila neno, sasa hivi wanavua samaki wakiwa na neno. Unalihitaji neno la Mungu likutengenezee utii ndani yako, ili ule utii ambao utatengenezwa ndani yako ukutengenezee msingi mzuri wa wewe kulitii neno la Mungu na kulitekeleza neno la Mungu. Haikuwa rahisi kwa Ibrahim, maisha yake yalikuwa ni mazuri, anaondoka anaenda. Alihitajika ndani yake awe na utii ili kufanya. Kwa mojawapo ya jambo ambalo Mungu huwa analiangalia, anaangalia utii kwenye neno lake. Utii kwenye neno lake. Utii kwenye neno lake. Utii kwenye neno lake. Na tunaona pia Yoshua anaambiwa neno langu litafakari mchana na usiku, upate kutenda sawa sawa na neno hili, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa atakapotii neno, atakapofanya sawa sawa na neno, ndipo atakavyoifanikisha njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili hapo kwenye hiyo njia ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kukubali kujishusha, kutambua kuwa Mungu ndiye mkuu, bila yeye sisi si kitu. Tarudia. Ni hali ya kujishusha na kutambua kuwa Mungu ndiye mkuu, bila yeye huwezi kitu. Kwa sababu mwanadamu kuna mahali akiona kuna vitu vimefanikiwa, anajiona ni kama vile amevifanikisha yeye mwenyewe. Anajiona ni kama vile ni nguvu zake. Ukiona mahali hapo ujue unyenyekevu umeanza kufa. Mwanadamu anajiona naweza mimi bila Mungu. Maandiko yanasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hayawezi yakawa yote kama Mungu hatutii nguvu. Hatuwezi tukafanikiwa kama Mungu hatutii nguvu. Hatuwezi tukafanikisha kama Mungu hayuko pamoja nasi.
Kwa tunafanikisha kwa sababu yuko pamoja nasi. Kwa ni lazima sisi kama matawi na Mungu ambaye ni mzabibu, hakuna tawi ambalo linazaa pasipokuwa na mzabibu. Kwa tunaonekana tunachanua kwa sababu tuko kwenye mzabibu. Tukiondoka kwenye mzabibu kila kitu kimekufa. Kwa ni hatari sana kwa Mkristo kujiona yeye ni tawi ambalo linastawi bila kutegemea mzabibu. Matokeo yake kiburi kinaanza kuinuka. Kiburi kinaanza kuinuka. Kiburi kinaanza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4 mstari wa 6 anasema hivi, Mungu humpinga mwenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Nimeizungumza hapo juu. Lakini Wafilipi wa pili sura ya 5 mstari wa 8 anasema Yesu yeye alinyenyekea. Alinyenyekea zaidi. Alinyenyekea zaidi. Alinyenyekea zaidi. Tutamalizia Hesabu ile 12 mstari wa 3. Hesabu 12 mstari wa 3. Hesabu 12. Hesabu 12 ule mstari wa 3. Hesabu 12 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Watu wengi huwa tunaupima unyenyekevu kama upole. Ingawa kuna upole sio unyenyekevu. Ni uoga. Kuna tofauti ya uoga na unyenyekevu. Kuna tofauti ya uoga na nini? Na unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha kimungu. Uoga ni roho. Uoga ni roho. Unyenyekevu ni mtindo wa maisha ya mtu. Ndio maana Mungu, wale ambao ni waoga, Mungu hawapendi. Ila Mungu anawapenda wanyenyekevu. Na mimi ninakuombea uwe miongoni mwa wanyenyekevu ambao Mungu atawainua. Na kuombea moyo wako uendelee kunyenyekea hata kama Mungu atakuinua kwa viwango vikubwa. Uendelee kunyenyekea. Kuna watu ni wanyenyekevu na wameinuliwa. Kuna watu ni wanyenyekevu sana na Mungu anajivunia. Kabla Mungu hajakupeleka mbali, atauangalia kwanza unyenyekevu. Atauangalia sana unyenyekevu. Atauangalia sana unyenyekevu. Akiuona unyenyekevu, unyenyekevu utamvuta, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, ninamwombea mtu huyu ambaye ananisikiliza. Ninamsogeza kwako. Ninaomba neema yako iambatane naye. Ninamwombea unyenyekevu ndani ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu mjalie. Mjalie unyenyekevu ndani yake. Mjalie unyenyekevu ndani ya moyo wake. Ni maombi yangu, mjalie unyenyekevu. Usimwache peke yake. Mahali ambapo kiburi kinaonekana kuchukua nafasi, Mungu mpe kunyenyekea. Mahali ambapo ameona kuna jambo amelifanikisha kwenye maisha yake na amejiona ni kama ni yeye, Mungu msaidie isiwe hivyo kwake. Ikiwa hivyo hatafanikiwa. Ikiwa hivyo hawezi kufika mbali. Nami Mungu ninamwombea asiwe mtu wa namna hiyo. Ninamwombea sana Mungu kwako mtu huyo, umsaidie. Unyenyekevu uchukue nafasi kubwa kwenye maisha yake. Ninakataa roho ya kiburi ndani yake. Ninakataa roho ya woga ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu achilia unyenyekevu. Unyenyekevu kwenye vitu vya kimungu. Unyenyekevu na utii kwako kwenye neno lake. Mungu ukimwambia afanye hivi, achilia utii ndani yake akatii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ninamwombea unyenyekevu wa sehemu ya maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakemea kiburi na roho ya majivuno na roho ya kujiinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamleta kwako na ninamwombea kwako. Neema yako Bwana iwe pamoja naye. Umsaidie Bwana, umrehemu.
Mahali ambapo kiburi kilichukua nafasi, Mungu ukamshusha, Mungu ukamshusha. Ninamwombea rehema, ninamwombea rehema. Mungu mkumbuke, Mungu mkumbuke, Mungu mkumbuke, Mungu mkumbuke, Mungu mkumbuke. Ninamwombea rehema. Mahali ambapo kiburi kilichukua nafasi, Mungu ukamshusha, ninamwombea kwako. Mungu mrejeshe tena kwenye nafasi yake, umrejeshe tena kwenye position yake. I pray for restoration in the mighty name of Jesus. May your position be restored in the name of Jesus. May your walk be restored in the name of Jesus. Mahali ambapo kiburi kiliinuka mpaka kazini, ukapoteza kazi, hicho kiburi ninakikemea kwa jina la Yesu. Ninakikemea kwa jina la Yesu. Ninaachilia unyenyekevu. Unyenyekevu kusaidia kurejeshewa ulivyopoteza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unyenyekevu kusaidie kurejeshewa ulivyopoteza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile ardhi uliyopoteza kwa sababu ya kiburi, ile nafasi, kile cheo ulichopoteza baada ya kiburi kuinuka, Mungu aachilie unyenyekevu ndani yako na kurejeshee kwa jina la Yesu, na kurejeshee kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea kwa Mungu, neema na kibali viwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wewe unayetutazama kwa njia ya mtandao, ninakuombea pia, Mungu asikupite. Mungu asikupite mahali popote ulipo, uko ndani ya nchi au nje ya nchi, Mungu akutembelee. Mungu akutembelee. Hakuna umbali, hakuna kizuizi cha maombi. Mungu anakutembelea mahali hapo hapo ulipo. Hata kama uko sebleni, neema ya Mungu inakutembelea. Unyenyekevu ndani yako unaingia. Yamkini uliachwa, ndoa yako imevunjika kwa sababu ya kiburi. Kiliinuka kiburi chako, ulipopandishwa cheo kazini kikainuka kiburi kwa mume wako. Mungu akusaidie hicho kiburi kiondoke. Mungu akusaidie ujawe unyenyekevu ndani yako, akurejeshee kazi yako, akurejeshee ndoa yako, akurejeshee uchumba wako, akurejeshee vilivyoibiwa kupitia kiburi kwa jina la Yesu Kristo. Ewe kijana ambaye mahusiano yako na wazazi wako yameharibika kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi hauko nyumbani, wazazi wamekufukuza, ninakuombea neema ya Bwana, ninakuombea kibali cha Bwana, unyenyekevu ndani yako ukajawe. Mungu akurejeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na utukufu ni vya Bwana. Mungu na akusaidie, akuokoe, akuondoe. Kiburi kisiwe nafasi, kisipate nafasi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unyenyekevu ukaongezeke ndani yako, lakini Mungu akupe ujasiri. Usiwe na unyenyekevu ukawa mpole ukaonewa, ila Mungu akupe ujasiri wa kuyaendea mambo, akupe ujasiri wa kuendea mambo. Mwenye imani ni majasiri kama simba. Mungu akupe uimara kama dubu, akupe nguvu kama dubu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aimarishe misuli yako kama kiboko katika jina la Yesu Kristo. Yale yatakayokuja mbele yako utayavunja kama mifupa, utayavunja kwa jina la Yesu. Maana Mungu atakupa na ujasiri pia. Mahali ambapo woga ulijaa ukaua mpaka imani yako, Mungu akupe ujasiri kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea na ninaiombea na sadaka yako pia, Mungu akaibariki na kuitakabari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwepo wa Mungu uende pamoja naye, usiende peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ziko namba hapo zinapita kwenye TV yako au kwenye screen yako ya simu yako, unaweza ukawasilisha sadaka yako na Mungu atakubariki sana. Neema ya Mungu na kibali cha Mungu kiambatane nawe. Tukutane kwenye shuhuda. Naamini Mungu kuna jambo atakutendea. Wako watu Mungu anaenda kuwainua, wale walioshushwa kiburi kinaondolewa na Mungu anawarejesha kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Sitaweza uwepo wako Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Uwepo wako Bwana uwe na. Uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe. Bwana uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe. Uwepo wako ya uwepo wako Bwana uwe na mimi uwe. Haya ni maombi yangu, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana. Mwambie haya maneno mazuri, uwepo wako Bwana, uwepo wako, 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 uwepo wako. Haya ni maombi yangu, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana. Haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu. Uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, haya uwepo wako Bwana uwe na. Rudia maneno haya, uwepo wako Bwana uwe na. Yesu, uwepo wako uwe na. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ninapenda ni kuabudu Bwana, Bwana, siku zote ni kuabudu wewe. Mimi napenda ni kuabudu wewe Bwana, Siku zote nikuabudu wewe Bwana. Mimi napenda nikuabudu wewe Bwana. Siku zote nikuabudu wewe Bwana. Nikujue, nikuabudu wewe Bwana, nikuelewe, nikuabudu wewe Bwana, nikujue wewe peke yako, nikuabudu wewe mfalme wa utukufu, nikuabudu wewe Bwana, na nikuelewe, na nikuelewe, nikujue, nikujue, nikuabudu wewe, nikuabudu wewe Bwana, nikujue wewe, nikujue Bwana wangu, nikujue zaidi ya jana, zaidi ya juzi, zaidi ya mwaka uliopita. Wewe uwe mpya, nikujue zaidi ya vile nikujuavyo, wala nisikalili ya kwamba unapita pale, ya kwamba unajibu hivi, ya kwamba unajibu hivi. Nikujue zaidi, nikujue Bwana. Ninapenda nikuabudu siku zote, nikuabudu Mungu wangu, we Mungu wangu, sina Mungu mwingine. Baba yangu, we Baba yangu, sina